Baba, naomba utulie. Huu ndio wakati wangu na mimi nishakuwa mtu mzima, na huyu ndio chaguo langu sahihi. Ananipenda, ninampenda. Lazima tuoane, ukubali ukatae, lakini ni bora tungekubali. Ba mdogo, bora tungekubali ba mdogo.
Safi.
Lakini mbona mapema hivi? Mbona mapema sana? Kwani usisubiri walau nitoke humu ndani? We unajua kabisa kwamba hata kama ungetaka kufunga ndoa bila baraka na ruhusa ya wazazi bado sio kitu. Na kuomba basi walau nitoke humu ndani kwanza. Mbona mapema jamani? Mbona mapema? Kwani mama kufanya hivi? Ana jaribu fikirie basi, walau nitoeni humu ndani angalau na mimi nihusike angalau hata kwenye mambo ya michango ya hapa na pale za harusi. Basi naomba mnitoe humu, nitoeni humu, nitoeni humu.
Bebi, naomba tutoke eneo hili, maana harufu kwanza mimi inanishinda. Afu ba mdogo naanza kumuona ameshaanza kuchanganyikiwa. Mimi namfahamu. Tuondoke basi.
Mchumba wangu, asante sana. Okay, twende, twende. Samahani kwa kukuweka hapa pachafu. Twende, twende kipenzi. Twende, twende.
Mpenzi wangu, kwa sasa maisha unayaonaje? Lakini kidogo maisha yanakaa afadhali bana. Tunakuja pamoja, tunakula vizuri. Kili yani mimi naomba kwa kweli Mungu asaidie tuweze kuishi pamoja, tumalize changamoto zilizopo. Yani kiukweli nakupenda sana, yani nakupenda sana. Nashangaa ghafla sana mtoto umeniteka, umeniingia moyoni. Natamani nikuone kila saa, hata napokula chakula hakishuki bila kukuona. Yani wewe bana, kwa kweli kiukweli, yani nikiwa na wewe moyo wangu ndo unatulia kabisa, lakini nikiwa nyumbani moyo hautulii, mara moyo upande kichwani, mara moyo ushuke miguuni, mara moyo uwe mikononi.
Pole bebi.
Yani kila mara ni shida tu, yani ya shangedera akiinuka unahofia labda unataka kupigwa kofi, hataki kuangalia, unaweza nataka kukutukana. Yani sina amani kabisa.
Yaani mimi wewe ndo unaona unanichelewesha. Kiukweli nakupenda sana. Natamani hata leo tufunge ndoa. Sema tu bado una mambo mengi. Na huyo ashangedele wako. Si umwache. Kwani mwanamke si ukiamua tu kumwacha unamwacha? Naomba basi umwache haraka. Nakupenda, nataka niishi na wewe. Mdogo wangu, hivi uliwezaje? Uliwezaje mdogo wangu?
Dada, sio mimi. Dada, ni Mungu tu alipanga utoke jela. Kikweli nililia sana. Nilienda kwa yule bosi, nikaenda na kule kwa wale mapolisi, nikalilia, lakini hakunielewa. Mungu jalia, nilivyorudi kwa yule bosi nikamwambia nipe kazi, nifanyie hata miaka 2 au 3 nikusaidie uwe huru. Nikawambia ukweli kuhusu maisha yetu kwamba sasa sisomi na wewe ndio msaada wetu na mama ni mgonjwa. Basi wakawa wamenihurumia, lakini nashukuru pia yule bosi wako ni rafiki yangu, sasa naweza kuzungumza naye akakupa kazi tena kama ikiwezekana, dada, ila ubadilike.
Kiukweli mdogo wangu, nashukuru sana, nashukuru sana. Bila wewe ningeozea jela, hata sijui ingekuwaje. Sasa hivi sihitaji kumwamini mwanaume yoyote. Maisha yangu saizi ni wewe na mamangu basi. Natamani sana hata ningerudi pale hotelini, sasa sijui kama itawezekana. Lakini mdogo wangu, umesema ule ni rafiki yangu, ni rafiki yako, fanya basi mpango na kuomba. Kaongee naye tuone inakuwaje, maana sehemu zingine kupata kazi ni kazi sana, yaani mtu hawezi kuajiri hakuamini, ni vigumu sana kupata ajira. Mdogo wangu, naomba ufanye hivyo tafadhali. Hadi sasa hivi mume wangu hajafika, atakuwa tu lazima na yule msichana. Yaani yule msichana inaonekana ameshamshika masikio. Lakini nilichokosea mimi cha umbea, sikumuomba namba wala sikumuuliza wanapatikana wapi. Sina mimi nafeli wapi? Nafeli wapi jamani, mama Chiku mimi sasa nitawapata wapi?
Sasa mbona hauli unaniangalia mimi tu usoni? Kwa nini sasa?
Wewe ndio unaniangalia mimi. Mimi sijakuangalia. Wewe umenionea nini?
Nimekuonea macho yangu, lakini nimekuona wakati nakula ni kama maduaa, unaniangalia mimi tu. Ah, hiyo tabia sio nzuri, sio nzuri kabisa.
Ni kweli nilikuwa nakuangalia kwa sababu nakupenda. Nilikuwa nakutafakari ulivyo mzuri. Nakupenda sana mme wangu. Nakupenda.
Upele ushafika kwa mkunaji. Na mimi nakupenda pia, nakupenda pia. Jamani, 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 kwa nini mimi? Kwa nini mimi nateseka na shida za umjela, nateseka na shida za Central, nateseka na chawa waumu wakubwa kweli kama panzi. Alafu mpenzi wangu, mke wangu kipenzi, wewe unakula maisha huko. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukusema kama utakuwa msaliti kiasi hiki jamani? Wanawake sio kuamini kabisa, sio wa kuamini kabisa. Ushajua nakupenda basi ndo unanifanyia yote haya. Tena unamkumbatia mtu mbele yangu, unamwambia maneno matamu kiasi hicho. Mimi sio baba yako, mimi sio baba yako. Oh, Katunzi, nateseka. Katunzi, mimi nateseka. Ah, Bosi J, Bosi J, naomba unisamehe, nisamehe rafiki yangu, malipo kumbe ni hapa hapa duniani. Ah, nilijua ni tunda zuri, kumbe nimelichukua tunda limeshaoza tayari. Ah, nisamehe sana rafiki yangu, nisamehe sana, nisamehe. Bosi, bosi, shikamoo, shikamoo bosi.
Marahaba mdogo wangu. Alafu naomba basi acha kuna niita bosi, mimi ni kakako bana, unaniita kaka tu inatosha, sawa?
Sawa kaka. Bladha yangu. Bladha vipi? Umepajuaje hapa? Nimeshangaa mno. Unajua umeni surprise jamani braza.
Nashindwaje sasa kupafahamu hapa wakati hili ni eneo langu pendwa kabisa, na hili lilikuwa ni eneo hili lote ilikuwa ni miliki yangu, alafu pia sio mara ya kwanza mimi kuja hapa. Sema tu kwamba sikujua kama uko hapa, imenibidi niulizie sana. Nimeulizia kule jamaa kule mlinzi ambaye alikuwa anapenda kuwa anakuja kuongea pale nyumbani. Unajua bahati mbaya ni kweli uliniambia kwamba umepata kazi eneo jingine, lakini hukuniambia kwamba umepata kazi wapi. Kumbe ulikuwa umepata kazi hapa hapa kwa Sofia. Sawa, inaonekana mna mahusiano mazuri sana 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 na shemeji yako wa zamani, lakini nilikuwa na ombi moja, kama hautojali, ningependa basi jioni ya leo kama mtafunga kazi, naomba uje nyumbani, na shida ya muhimu sana na wewe, na shida ya muhimu sana ndugu yangu. Unajua wewe ndio ndugu yangu, mdogo wangu damu damu kabisa. Nakuomba sana usiache kuja nyumbani.
Ah, sawa kaka, nitajitahidi sana bladha yangu. Afu uzuri huwa tunafunga mapema tu, tunafungaga saa 11 tushaondoka, wakati mwingine saa 10 tushaondoka. Yaani kwa kweli nashukuru mimi sina majukumu ya usiku hapa. Usiku mimi na vinjari tu na relax kwa kweli. Lakini kaka nitakuja, usijali.
Okay sawa, ngoja mimi nikuache. Nashukuru pia, usisahau lakini mimi acha niende, nikuachie kazi yako, naomba niende.
Da, maisha yanaenda kasi sana. Hihi. Leo mimi kwa Juma nimekuwa ndugu wa damu. Hii jamani, sasa huo ndugu wa damu unatokea wapi? Mimi mtu mweusi ti kama mkaa, we maji ya kunde na kaweupe kapo tena kaa kuonekana sio kaa kutafuta. Jamani, maisha haya, maisha haya, tafuta pesa uweke heshima kwa watu. Hii, asante Mungu kwa kuniweka hapa jamani. Kumbe na mimi naanza kuonekana.
Nakula maisha vizuri, watu wanaanza kuniona wa muhimu. Asante Mungu, asante Mungu. Kifuatacho sasa ni kuoa tu sasa. Bebi, mbona kama sikuelewi? Mbona mambo mengi sana, na kila safari unayoenda hutaki tuongozane mimi na wewe. Sasa shida ni gani? Mbona hutaki tuongozane? Alafu mbona mambo ni mengi sana, hatukai kwa kutulia, hatukai tukavinjari, hatukai hata kwa masaa mawili, lisali moja nusu saa ushachomoka. Nishakwambianga kwamba hata kama uko na shida niambie, hata kama uko na mtu ni mgonjwa au na dharura ya home niambie, mimi nipo. Sasa mbona kama sikuelewi, naanza kupata mashaka. Hii mashaka inatoka wapi?
Bebi, si unajua bebi, samahani.